My name is Samuel Mwangi. I work for Caritas Nyahururu and a governance project called Utu Movement, funded by Uraia Trust. Our main objective is for ensuring there is citizen engagement with the county government on issues of service delivery, civic education, as well as public finance management. Under social accountability, we mostly use the community scorecard, which one of the activities was undertaken here on this facility, and it was undertaken in 2021. And since then we have seen the progress. Some of the things that we had discussed earlier, they have already been undertaken.
Mimi nimekuwa chairman hapa tukishirikiana na timu ya Caritas, tukiangalia maslahi ya hii hospitali yetu tukitaka kuiendeleza. Tangu tulipoanza kuhamasishwa mambo na kujijua kama community na Caritas, tumeweza kusukuma mambo mawili ama matatu ambayo tumeweza kufanikiwa kuhusu hii hospitali yetu. Kitu cha kwanza tulianza na fence ambayo ilikuwa ni challenging sana kwa hii hospitali yetu, sababu ng'ombe walikuwa wakiingia huku ndani, strangers walikuwa wakiingia huku ndani, lakini baada ya kushirikiana na timu ya Caritas na County Government of Laikipia tuliweza kuweka fence kwa hospitali ambayo sasa imekuwa haiwezi kuingililiwa na watu kutoka nje. Kwa hivyo hapo tulipata progress kwa kupata hiyo fence. Ya pili ni kwamba pia tukishirikiana na county government tuliweza kupanda miti ambayo saa hii kwa hospitali yetu inaonekana environment ni nzuri. Hata client wa hospitali wakija pia wanapata mahali pa kupumzika mchana wakati kuna jua kali. Kuna kivuli, kwa hivyo hiyo pia ni progress ambayo tumepata. Ya tatu ambayo pia tumeweza kusukuma pamoja na team Caritas na county government ilikuwa ni mambo na stima, ambayo tunaona kwamba stima walituletea mpaka hapa kwa hospitali, lakini bado hakuna transformer. Kwa hivyo ni kweli waya ziko, vikingi ziko, lakini transformer hakuna. Tunaona bado ni achievement, manake ilikuwa hata hizo waya hakuna pale mbeleni. Saa hii bado transformer tuna, bado tunatarajia pia tutaletewa. Ya mwisho ilikuwa ni staffs wa hospitali. Ilikuwa wakati huo tunahudumiwa na nasi mmoja ambaye alikuwa anapata changamoto sana kuhudumia watu, kuwapatia dawa ni yeye, kudunga sindano ni yeye. Na baada ya kusukuma tukiwa na timu ya Caritas, county government waliweza kutuletea nasi mwingine. Kwa saa hii hapa Mbogoini hospitali tumekuwa tuko na nasi wawili ambayo tunashukuru sana sana sana, tunaweza kupata huduma nzuri kwa njia nzuri. Maji pia tulishirikiana na tukaweza kutobolewa maji pia na county government. Tunashukuru kwa maji kwa hospitali yetu. Wagonjwa wetu hapa tunaweza kupata maji kwa njia rahisi, tanki iko hapa, borehole iko hapa, so tunashukuru sana kwa hiyo. Na tunataraji kwamba bado tukizidi kushirikiana tutaweza kupata hata zile vitu ambazo hatujapata kama incinerator ambayo pia tulikuwa tumeagiza kwa hospitali hii, tunataraji pia tutaweza kuipata.
Hapa ni Mbogoini Dispensary and we offer community OPD outpatient services. We screen them for early diagnosis. We educate them to prevent waterborne diseases and hand washing to prevent diseases like diarrhea, to promote their health. We do immunization and child monitoring growth in order to get the children who are underweight so that we can prevent and to monitor their health as they grow. We do an ANC, antenatal mother cleaning, starting of the early clinics of mothers, pregnant mothers, so that we can manage to screen and to prevent any complications in their pregnancy until their childbirth. Then we do family planning in order to spacing of our women from getting from, we do family planning in order for spacing of their children.
And to have the health of the body. We do postnatal clinic after deliveries so that we can get or prevent all the mothers from any complication and to observe. We do immunization for all other children under 5 in order and to monitor them, their growth, I prevent preventable diseases and complications. Then even deliveries we perform for the community in the facility.
Naitwa Veronica Wangari kutoka Mahiga. Mi ni beneficiary wa Mbogoini Health Center na tuko na mashida kama electricities. Ukihitaji photocopy kwa hii hospitali yetu, unatumwa photocopy huko Spili, it takes time na ni challenging hadi kwa daktari. Kitu ile ingine ni incinerator. Waste ya hospitali, labda tutafute mahali ya kupeleka kama Spili hivi. Na kuna shida ingine, kuna registration of SHA. Hapa network ni shida. Daktari hajaregister mtu hata mmoja, it is a challenging. Tunahitaji network. Kitu hiyo ingine ni maternity. Wamama wetu wanaenda mbali kupata huduma za kupata mtoto hivyo.
So I'm grateful to Caritas for the assistance and collaboration
Na kuna mosquito net ni challenging. Mosquito imekuwa mingi juu kama
since we started this process, and we hope to continue engaging them for the remaining issues that are pending.
hii weather, cold weather, mosquito imekuwa mingi sana.
Thank you.
Kitu hiyo ingine tunataka ground manager. Our compound is not pleasing. Tunahitaji mtu wa mchana mwenye atatulindia hapa na hii place ikue place smart. Hii hospitali yetu ni nzuri, tuko na fencing, tumepanda miti hapa, lakini haina mtu wa kuichunga.